Feisal Salum is no longer Azam FC.
Wacha wewe. Ana mkataba bado na Azam FC.
Unaweza ukawa na mkataba lakini bado wewe ukawa unacheza kwa hisani. Feisal anacheza kwa hisani ndani ya Azam FC.
Wanamaanisha kuna sehemu anaelekea,
Tumeongea hapa na narudia tena leo, nataka ya bold ya maneno kwa sababu nina uhakika kwa hiki ambacho nakiongea.
kwamba Feisal anarudi Jangwani.
Kama itatokea tofauti ni Feisal kaamua kubadilisha maamuzi, lakini mpaka sasa nakwambia nikiwa na legitimacy hapa ninavyozungumza sasa hivi na nikiwa na nishati ya kutosha na niko radhi na nimevaa koti la Arusha kwa sababu ya mvua.
Umevalia koti la Arusha
Dar es Salaam leo hali ya hewa sio nzuri.
kabisa, na hilo ulipewa kipindi unakuja,
Hasa hapa ndio sehemu watu wengi wanapapenda hapa. Nawaambia nikiwa na energy ya kutosha na nishati ya maana kabisa.
ndio.
Sijui unaelewa? Bana Feisal yuko pale Azam FC lakini nafsi yake sasa hivi inawaza kwingine, atafunga, unajua ana namba kubwa sasa hivi. Feisal anaongoza kwa assist sasa hivi, ana assist 5. Ashampita sasa hivi Yan Chale.
Na jana amefunga kwa penalty,
Na jana kafunga kwa penalti. Kwa hiyo anakuja huyu hapo, unamuona kabisa huyu sio mchezaji wa kucheza timu ndogo. Feisal anaenda Simba. Hii nairudia tena. Feisal msimu ujao utamuona Feisal, Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu Kibisa wala wakisakata ngarambe pale katikati ya uwanja. Feisal na Jean Charles Ahoua, moja inabidi atoke pembeni, moja acheze kati.
na isipotokea
Isipotokea nimekwambia aamue labda yeye mwenyewe tu asicheze. Lakini Feisal, habari nilizonazo kutoka kwa watu wa ndani, sasa hawawezi wakanidanganya mimi. Hawawezi wakanidanganya hata kidogo. Feisal anacheza Azam FC na hataki kuongeza mkataba, unajua mbaki mwaka mmoja hadi 2026, si ndio? Kwa maana msimu ujao. Lakini ni rahisi zaidi kwa Feisal ule mkataba kuvunjwa kwa ajili ya kwenda sehemu nyingine, kwenda kucheza. Sasa sehemu hiyo ni ipi? Anaenda Simba. Lakini hapo hapo ukiachana Feisal Salum kwenda kucheza Simba, habari vipi bana? Habari nilizonazo, mbona nipigia kipenga bwana? Habari nilizonazo ni kwamba pia Gibril Sillah naye yuko njiani kwenda Simba.
Gibril Sillah ambaye alisema anatamani kucheza Yanga,
Haya. Basi taarifa zipo, si nimekwambia Fadlu yeye sasa hivi ndo anapeleka sana majina ya wachezaji mezani, na Mo amesema yeye anataka aweke mzigo.
ndio,
Yaani vyovyote vile mchezaji yote ambao wao wanamhitaji yuko tayari kupeleka nini? Mzigo mezani. Kwangu mimi naona Simba inajengwa, wanataka kurudi kwenye ubora wao, wanataka kurudi kwenye ramani yao ya soka. Kwa hiyo ndio maana wanahangaika kutafuta wachezaji huku na huku.
Na umelipania dirisha dogo,
Dirisha dogo wamelipania,
wanashusha watu.
wanaleta watu.
Wanakuwa michezo. Tukirudi ni kona ya kwanza, endelea kunikumbatia.
Lakini wakati unaondoka Lameck Lawi tayari
Ndio amerudi kwa wananchi, nifafanue
kwa wananchi. Anaenda kwa wananchi. Lameck Lawi anaenda kwa wananchi. Wanaimarisha eneo lao la ulinzi. Lameck Lawi naambiwa kila kitu kiko tayari, wamesha negotiate na kila kitu kiko tayari. Soon as possible. Tu chini ya kocha Miguel Gamondi, Mwamba Lusaka kajipata. Sasa taarifa ikufikie kwamba Sead Ramovic amemtumia Chama kwa dakika alizompatia kuanzia dakika 70 na kitu. Of course ni dakika za kikamilifu ambapo sasa hapo ndo alimtumia Chama na kumuona na kuona ubongo wa Chama. Kwa sababu ile mechi iliyopita, mechi ya kwanza wanafungwa Yanga Afrika na Al Hilal Omdurman, Sead Ramovic hajamtumia Chama kwa katika dakika za kutosha. Alimpa dakika chache sana. Lakini this time amempa dakika za kutosha dhidi ya Namungo na akaenda akamuonyesha. Kwanza amemtoa Stephane Aziz Ki. Alafu akampa nafasi nani? Mwamba. Mwamba ameenda kuonyesha vitu vingi sana ndani ya uwanja. Kasi yake, utulivu wake, composure ile inamaanisha pasi anaopiga na nini. Anahusika kwenye goli lile la Pacome Zouzoua, what a brain. Yaani unaweza ukazungumza hapa usimalize. Chama ni utamu usioisha.
pasi ya kufinya,
Unajua ile inaitwa wakati inapigwa kwanza, unajua ile transition ilianzia kwa Pacome mwenyewe. Ni mabeki wa Yanga walifanya kazi yao, Pacome Zouzoua akapiga ile pasi, alafu ile pasi ikatupwa. Ile ilivyotupwa beki Wanamungu akawa amedondoka akashindwa kuokota ule mpira. Ule mpira mrefu sana ukamkuta Mwamba wa Lusaka, Chama Clatous Triple C. Nakupa tu hapa itakusaidia mbele ya safari.
ndio
Chama kitu alichokifanya, alikuwa na uwezo wa kufunga kwa sababu kulikuwa kuna beki mmoja upande wake, alafu kuna beki mwingine upande wa juu. Kule juu pia Kulikuwepo na mchezaji mwingine wa Young Africans ambaye pengine Chama angeweza kufunga kumpunguza huyu, yani kumdondosha, kumpeleka Malkiti alafu akaangalia yengo, lakini pia kupiga pasi upande mwingine mchezaji mwingine wa Yanga afunge, lakini akaanza kuskani mikimbio ya Pacome Zouzoua almost mita takriban 30. Unanisikia vizuri, naongea vitu vizito. Mita karibia 30 kutoka nyuma ya mstari. Mwamba Pacome Zouzoua anakimbia, anajua Chama anamsubiria. Sasa utulivu wa namna ile na akili ya namna ile sio rahisi kwa wachezaji wengine kuwa nayo. Yaani ni Chama peke yake kwenye ligi hii. Kwangu mimi naweza nikasema na nikadiriki kusema haya maneno, Chama ni mchezaji wa kigeni bora zaidi kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Sijui huko nyuma, lakini kwa karne hizi ambazo tumemtazama, mimi nimemtazama na mrenk kwamba Chama ni moja ya mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea ambaye ametoka nje ya nchi. Ubora mkubwa, akili kubwa. Yaani Pacome ndo aliopiga pasi, ametengeneza hiyo build up, alafu anakimbia mita 30 hadi anaenda anapewa pasi anafunga goli. Sio ubongo wa kawaida. Ingekuwa ni mchezaji mwingine ndo anamiliki ule mpira, angeshapiga pasi muda mrefu au angejaribu kufunga muda mrefu. Lakini Chama akaanza kuskani sasa mikimbio ya Pacome Zouzoua. Side mirror, side, wanasema side mirror. Okay, kaa huko wanasema side mirror. Sijui side mirror au sijui nini, inaitwa side mirror. Unasikia vizuri? Nakupa na elimu.
Rejista za daladala hizo.
Chama side mirror zake zikawa zinaona huku na huku kwamba chuma kinakuja, Pacome anakuja nduki kweli kweli. Na alichokuwa anakifanya sasa ni kumtikisa, kumtengua tengua kwanza yule beki. Unajua? Anamtengua tengua. Anataka kupiga na shtua na achia. Wakati anasubiria nani afike? Chuma Pacome Zouzoua, Zizou Ivory Coast. Pacome Zouzoua anapita, Chama anaitupa. Pacome anaweka mpira kambani. Shangilia yao, ile shangilia yao sio kwamba eti shangilia tu, ile imetoka moyoni kwamba da, ibada hii tumeitengeneza hii. We made it, na wameshangilia kwa furaha kubwa kweli kweli. Sasa nikakaa mahali nikawa najifikiria, nasema kwa sababu Jumatatu ni mbali na jambo limetokea Jumamosi, na mimi kwa kweli friji langu miwaga ni bovu aligandishi. Nikasema nimekaa nikajiandikia zangu kwenye mtandao wa Instagram huko, nikasema kama Sead Ramovic hajaiona hii combination aambiwe mapema.
Ya Chama na Pacome itamfikisha kwenye maziwa na asali.
Yes. Kama kocha huyu Sead Ramovic, German Machine, mzee wa gusa achia twende kwao, unaelewa? Kama hajaiona hii combo ya Chama na Pacome Zouzoua, inabidi apelekewe ile post niliyoipeleka na ile hii clip ambayo inaruka. Bana, hawa jamaa wako na form nzuri, wameanza kuja, lakini pia namna ambavyo wanacheza wakiwa pamoja, ubora unakuwa mkubwa, tofauti na Stephane Aziz Ki ambaye form yake imeanza kushuka, ndio kwanza anaanza kujitafuta. Wakati Stephane anaanza kujitafuta, ilibidi sasa Chama, kwa sababu yuko kwenye form, yeye na Pacome Zouzoua waichukue ile Yanga waipeleke kwenye nchi ya ahadi. Ile chemistry yao ni nzuri, superb, superb kweli kweli.
Work rate ya Aziz Ki imeshuka.
Imeshuka. Yeye mwenyewe kuna kitu kiko kwake ndani yake Stephane Aziz Ki. Kama utapata muda wa kwenda kumuuliza Bwana Lusajo, nikikuagiza na mic yako yenye chapa kubwa kabisa ya Sibuka FM, unamuuliza Aziz Ki, kuna kitu gani kwenye ubongo wako? Ya, anaweza akaongea vitu vingi sana. Mimi najua sasa hivi Stephane Aziz Ki kitu kinachomtafuna ni inferiority, hofu.
Hofu ya nini?
Kwa maana kwamba tayari transition anapitia katika transition period. Transition ni wakati fulani mgumu ili kuja kuzoea, it need time. Unajua Miguel Gamondi ni moja ya makocha ambayo ndo alisababisha pia Stephane Aziz Ki kwa nguvu zote abaki. Na yeye ili abaki ilibidi ahakikishiwe, apewe assurance ya wachezaji wake muhimu kusalia ndani ya klabu. Si mna demand ni baki kwenye timu yenu, na wakati huo alikuwa ana ofa kweli kweli, Stephane ana ofa, Gamondi ana ofa. Akahakikishiwa wachezaji hao watabaki. Unaelewa eh? Jamaa anabakishwa kwa mkwanja mrefu kweli kweli. Demand ya Miguel Angel Gamondi, wanamtaka Stephane Aziz Ki, top player wangu, top scorer, MVP abaki. Lakini leo kocha si anaondoka. Kocha anavyoondoka, na hata juzi ulimsikia kaimu kocha mkuu wa Tabora na nini wa Singida Black Stars Ramadhan Swanzurimu akasema wachezaji wameingiwa na kuna namna ambavyo wachezaji pia hawako sawa mara baada ya kocha mkuu pia kuachwa, sio? Sasa ile pia inawakuta hata wachezaji wa Yanga. Mmoja mchezaji ambaye ile kitu imemtafuna ni Stephane pia. Ukiachana na huku chini kiwango chake kushuka na nini, Na scenario zake tofauti tofauti uwanjani kutokufanya vizuri, lakini kocha kuondoka pia kuna kitu kingine kimeongezeka kwenye ubongo wake. So kwangu nadhani Stefani anahitaji watu ambao watamkase. Atulie, arudishe kwanza akili yake, arudishe fahamu zake, acheze mpira wake. Akiwa kwenye ubora Stephane Aziz Ki, hakuna mtu wa kumgusa. Ana uwezo mkubwa sana uwanjani. Lakini kwa sasa Stephane Aziz Ki anaonekana hayuko sawa.
Sawa, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Ramovic akumalia stamina Yanga, Pamba itoroka Ken Gold mkiani. Ni Pamba hao bwana wamepata ushindi dhidi ya Ken Gold, na kuna tukio David Pasco tuliona ambalo si la kimchezo kwenye mechi dhidi ya Pamba. Mchezaji alipewa kadi nyekundu akaanza kuonyesha vitendo ambavyo ni utovu wa nidhamu.
Ya. Na nilimuona yule mchezaji na kile alichokifanya kwangu mimi ni utovu wa nidhamu. Unaelewa eh?
Ndio.
Ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu. Simu ya studio. Nipe simu. Unaona ni utovu wa nidhamu kwa sababu kwanza ameonyeshwa kadi nyekundu sawa sawa eh? Na baada ya hapo akamfuata mwamuzi, akamsukuma hapa kwenye kidevu, akamsukuma huko mwamuzi. Ni utovu wa nidhamu. Na kwangu mimi huyu mchezaji huyu kwa hiki ambacho amekifanya, bodi ya ligi wameona na kamati ya saa 72 imeona huyu mchezaji hawatamlazia damu. Yaani huyu mchezaji huyu hawatamlazia damu. Kwanza amefanya makosa kucheza foul, dangerous play kabisa amefanya kwa mchezaji wa timu ya Pamba. Halafu hapo hapo anaonyeshwa kadi nyekundu, anamfuata mwamuzi. Unajua mwamuzi akiwa uwanjani hana guard, kwa maana yeye mikono yake mara nyingi inashika kipenga, unaelewa eh? Labda akiwa anajisachi, lakini ameenda akamsukuma akamshika hapa chini ya kidevu, kwa maana shingoni hapa, akamsukuma huko, jange dondoka. Shingo hii ndio inapitisha hewa la kuvuta pumzi na vitu kama hivi. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni utovu wa nidhamu maximum, yani huyu to the maximum hapaswi kufumbiwa macho. Wachezaji kama wanafungiwa, wachezaji kama hao waga wanafungiwa
Alishindwa kuzuia tempa yake kujihusisha na soka
na kujihusisha na soka. Lakini kwangu mimi naweza nikasema I say ni moja ya mchezaji bora kweli kweli huyu jamaa. Ana uwezo mkubwa. Tangu ameanza kupewa nafasi kucheza pale kwenye kosi ya timu ya Ken Gold, anacheza eneo la winga, amekuwa na ubora mkubwa. Kwanza yeye nyota yake imewaka sana akiwa TMA ya Arusha. Baadaye anapata nafasi ya kwenda kucheza ligi ya kandanda Tanzania Bara dhidi ya kikosi cha timu ya kwenye kikosi cha timu ya Ken Gold, anafanya utovu wa nidhamu. Nafikiri bodi ya ligi wao wanaona na wameona hicho ambacho kitendo kimefanyika. Lakini wachezaji wa mpira wa miguu kuna kitu wanapaswa kukifahamu. Hii ni shida inatokea kwa wachezaji ambao pengine hawajapitia kwenye makuzi ya soka, kwamba mchezaji ameibuka tu huko alikotoka, kwa sababu anajua kucheza mpira, kwa sababu anaweza kupiga pasi, anaweza kukimbia uwanjani, basi yeye ni mchezaji wa mpira.
kabisa
Lakini wachezaji kutokupita kwenye misingi ya soka, kutokujua zile basics zote za namna ambavyo mchezaji anapaswa kubehave akiwa uwanjani ni tatizo kwa baadhi ya wachezaji. Zamani walikuwepo wengi sana wa hivyo, lakini this time kama vile wako civilized, yani wameanza kustaarabika. Lakini huyu ameonyesha kitendo ambacho si cha kiungwa, kinanikumbusha nyuma kidogo.
kabisa. Unajua, ukipewa kadi nyekundu David Pasco, kuna kamati ambayo baadaye inakuja inachunguza kama ile kadi ni ilikuwa halali ama sio halali, na kama sio halali unafutiwa.
Batili au yeah. Unafutiwa
Lakini uwanjani ushapewa kadi nyekundu na mwamuzi, unachotakiwa kukifanya ni kutii na kutoka nje ya uwanja, kwa sababu tuliona ukiachana na kadi nyekundu ambayo Baka anaitumikia hivi sasa aliyopata kwenye mechi dhidi ya Azam, kuna kadi ya njano alipewa,
ni kutii na kutoka nje ya uwanja. Baka
kuna kadi alifutiwa.
alifutiwa, na hata Lameck Lawi pia alifutiwa kadi alivyomvuta Stephane Aziz Ki. Sio, naelewa kadi huwa zinafutwa.
Ndio,
Kwa hiyo hiki ambacho alikifanya huyu mchezaji unaweza ni kusema ni utovu wa nidhamu wa waziwazi. TV sasa hivi ziko live na unaambiwa kabisa wakati huo kamera zote zinaona, slow motion zote zinarudiwa. Kwa hiyo huyu haponi. Yaani unajua kuna kupona alafu huyu haponi eh? Hichi alichokifanya huyu haponi. Wachezaji wengi wanapaswa kubehave wakiwa uwanjani, wajue majukumu yao. Kadi nyekundu nenda. Wanaonyeshwa zamani kulikuwa kuna wachezaji walikuwa watukutu kina Juma Said Nyoso. Unakumbuka eh?
ndio,
Kwa hatari kweli kweli kina Boban. Ufahamu siara tu wako na wewe, lakini Wale jamaa baadaye wakawa wametulia na mpira ndio hivyo unaelekea kuisha.
Kabisa. Taarifa nyingine hapa imeandikwa Fadlu wote mataji Simba, ni kocha wa Simba. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika Ramovic Yanga bado sana, licha ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Namungo. Kocha wa Yanga amesema bado anahitaji kuboresha mambo mengi ikiwemo utimamu wa mwili wa wachezaji ili kuwa bora zaidi. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Tunamaliza hivyo highlight pack David Pascal.
Umemaliza?
Bwana.
Ah, bwana we, bwana we, bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Bwana, nina lisiti yako David Pascal. Ulikatia tamaa Azam FC na kabla hatujakwenda kwenye friji bovu, bwana, Azam FC jana wamepata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ah bana. Risiti zako gani unazo bana we?
Wewe ulikatia tamaa Azam FC na wameendelea kupata ushindi mfululizo, ushindi mfululu.
Nikasemaje? Mpololo ndio.
Nasro Saduna akiibuka kama mchezaji bora wa mechi jana dhidi ya Dodoma Jiji, wakiibuka na ushindi wa magoli 3-1.
Ndio. Ndio.
Dakika 90 zikamalizika hivyo.
Ndio. Nasoro Saadun ndo man of the match eh?
Ndio.
Sasa wewe friji nani yako ni nini? Nini receipt yako hapo ikoje, nasemaje? Kwanza ni electronic au ni receipt ya kubumba?
Hii ni electronic ambayo ilikatia tamaa na uliondoa Azam FC katika nafasi tatu za juu.
Kama receipt yako ni ya electronic basi mimi nitakujibu. Ila kama ni ya kubumba siwezi kukujibu.
Bwana, hii ni yenyewe kutoka kwenye mashine.
Mimi kusema ukweli,
Uliondoa Azam FC kwenye nafasi tatu za juu.
ya nikasema
Ya kwanza na ya pili uliziweka Simba na Yanga.
kabisa.
Nafasi ya tatu kaiweka Singida Black Stars ambayo imefukuza kocha hivi sasa.
Kabisa.
Azam FC anapata ushindi. Amecheza mechi 13 mpaka hivi sasa, na hivi sasa ice cream iko juu kabisa kwenye baridi, haiyeyuki.
Wamecheza mechi 10 na ngapi?
Mechi 13 alama 30.
Sasa kwanza tuanzie hapo, wamecheza mechi 13. Simba Yanga zimecheza mechi 11. Azam wako juu kwa michezo miwili. Kwa hiyo Azam wako mbele kwa michezo miwili.
Miwili.
Kwa hiyo hapo huwezi ukaanza kumgarantia Azam kwamba Azam anaenda kutoa ubingwa.
Kwa nini usimgarantii?
Yaani mimi siwezi kutumia nishati yangu vibaya kwa Azam ambao mimi najua wao huaga wanashtuka na kuondoka. Yaani siwezi kutumia nishati yangu vibaya.
Ila unawagarantia ambao wamecheza mechi 11.
Ya, hawa waliocheza mechi 11 huaga wako serious na kazi kweli kweli. When it is come kwenye game kweli kweli uwanjani, hawa watu wanatafuta points kwa namna yoyote. Sasa Azam mimi nawaona kweli wamejipata, timu yao kama vile iko sawa sawa. Na kuna namna ambavyo naona Azam kupitia kocha wao Rachid Taoussi, Azam wanacheza vizuri kwa sasa. Naona zile patterns kwa maana njia za mpira. Ya, unaona kama ni damu inapita kwenye mirija sasa hivi ya damu. Azam sasa hivi damu zinapita kwenye mirija ya damu vizuri kabisa, unaona eh? Inapigwa gusa achia tu. Sasa hii ya Azam ndo anafanya gusa achia twende kwako. Hii ndo hiyo. Yaani kama vile imetulia kwa sababu kuna baadhi ya nyota walikuwa wamepotea wamerudi. Mtu kama Idi Nado amerudi kwenye ubora wake, Nasoro Saadun yule pale, Mtasingwa yule pale anafanya mambo mazito sana. Lakini kwangu mimi kwa Azam kusema Azam anaenda kuchukua ubingwa bado. Safari ya Azam bado ni ndefu kwa sababu kuna leo anaweza kukufurahisha, kesho akakusurprise. So bado. Na of course mimi haya mambo yangu au ninayoongea hapa yanaenda kwa motivate kwamba watu wanataka tumprove huyu mtu. Haya anayosema kila siku nataka tumprove huyu mtu. Nataka waniprove friji bovu kwamba je wanaweza kwenda kutoa ubingwa, lakini to me Azam si wapi nafasi ya kwenda kuwa mabingwa. Wanaweza wakacheza vizuri sana lakini bado, kwa sababu leo anaweza akakupa, kesho akakunyima. Unaelewa eh? Lakini faida walionao awamu hii, mechi ya ngapi? Mechi ya 8 sasa mfululizo bila kupoteza. Kwa kuna mwendo fulani wanao. Ila angalia pia timu ambazo anakutana nazo pia. Kwa bado ana safari ndefu ya kufanya ili kuhakikisha anani prove wrong na kumweka kwenye hiyo list ya kuwa yeye sema title contenders.
Lakini uwezo umeuonyesha
Uwezo anao, sinaongea hapa maneno haya. Uwezo Azam anaonyesha, uwezo upo of course.
na umeanza kukubali. Nafasi ya tatu
Na kwenye nafasi tatu za juu na nafasi kwa maana top 4 unamweka.
unatengua kauli.
Top 4 unamweka.
Sasa kula kiapo.
Ya, kwa sababu Singida wamekubali kumwacha Patrick Aussems na Dennis Kitambi na waondoa moja kwa moja kwenye nafasi ya tatu.
Sasa fuatisha maneno haya.
Kwamba
Mimi David Pascal.
mimi siwezi kula kiapo bwana. Mimi nishavuka huko bwana. Wewe kula mabi kiapo tena saa hizi.
Asubuhi yote ya mvua kali inanyesha mjini.
Ilikuwa kauli bwana.
Kwamba
Azam FC nafasi tatu za juu
yani Azam anacheza kwenye nafasi nne za juu, ila sio nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Unanielewa vizuri? Ikitokea amechukua labda ya tatu. Tena hapo Singida labda wasiamke. Singida akiamka Azam hata nafasi ya tatu wenyewe haipati. Kwa hiyo Azam yeye acheza na kucheza Singida.
nafasi ya pili kama msimu uliopita.
Hapana, bado. Wewe unashuti vizuri kweli huko? Quality ipo.
Quality ipo.
Wewe jichekeshe tu. Na usiguse guse hapo kwenye nani?
Utaedit si utakuwa unasikika.
Tukiwa tunaendelea kukidumua kwa udhamini mnono wa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer wa madhabahu Inuka Uangaze, ambaye Jumapili hii amekuandalia kongamano la baraka kabisa. Fika na passport yako, kama huna passport fika na picha yako. Usikubali kumaliza kama ulivyoanza mwaka. Hakikisha basi mwaka huu unamaliza kibabe, na ukifika airport ukunje kushoto, sio kila siku unanyosha kuelekea Gongo la Mboto, au sio? Bwana, ibada zitakuwa ni mbili, ya kwanza kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Awamu ya pili ni kuanzia saa 7 mchana hadi saa 12 jioni. Watu wa dini zote mnakaribishwa, usipange kukosa. Ninakukumbusha leo ni Disemba 2, bado siku 11 kuelekea mkesha mkubwa usiosahaulika wa tarehe 13 ya mwezi huu wa 12 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe.
Dar es Salaam.
Kabisa, mkesha mkubwa Tanzania na duniani kote, kwa sababu kuna watu watakuwa wako katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, lakini kuna watu watakuwa wako Marekani kupitia Zoom, watakuwa wako Uingereza, wako Luxembourg, watakuwa wako Urusi na nchi nyingine.
Kabisa, kwa sababu hii inaenda worldwide. Ndio. Ndio.
David Pasco.
Kweli kweli.
Bora itakuwa ni siku moja tu ya tarehe 13 mwezi wa 12 kuanzia
Bana, mimi nilikuwa niko na screen vitu. Ulikuwa unaniuliza swali gani bana?
bora mkesha usiosahaulika David Pasco tarehe 13 ya mwezi wa 12 ni kuanzia saa ngapi?
Mkesha.
Umerudi sasa, nilikuwa naona hauko na mimi.
Sasa mkesha, mtumishi wa Mungu aga anasema mkesha unaanza saa 12 jioni. Lakini mimi nikwambie tu, mkesha hujawahi kuanza saa 12.
Ulikuwa wapi kwanza? Kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa naangalia pia kwa sababu natumiwaga vitu kwenye friji bovu, nikishaingiaga waga natumiwa vitu. Kwa hiyo nilikuwa ukiachana vitu ambavyo tayari ninavyo, nilikuwa napekua mashelfu kwamba je, shelfu limenona.
Ulikuwa unapekua mashelfu.
Sasa mkesha mara nyingi huwa unatangazwa saa 12 za jioni, unaenda hadi majogoo.
Ndio.
Lakini kwa namna ambavyo watu huwa wanatoka mikoa mbalimbali na watu huwa wanatoka nje ya nchi ya Tanzania, siku tatu kabla ya mkesha watu wameshafurika ule uwanja. Hiyo nakupa tu. Tena siti ya mbele kabisa, ile city prime max wanasema hivi. Najua kuna city Najua prime kweli kweli. Yaani hao wanasema ndio ile royal. City zile za kifalme na za kimalkia, waga za mbele. Wanaotawala zile city, nenda kajaribu kuangalia kwenye mikesha yote, kama wewe research unaifanya vizuri, utakuta ni watu wa mikoani na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu wako more serious. Yaani wao sasa hivi washajiandaa kwa ajili ya huo mkesha. Wataingia pale mapema, watawahi siti zao za mbele, watatulia zao pale mapema na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wahi mapema sana, wahi nafasi yako. Wahi mapema sana, wahi nafasi yako ili uwe miongoni mwa watu ambao wanamfesi hivi mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Sawa, ukichelewa utakaa nyuma huko mbali utaupata upako, lakini ukiwa karibu pia inakuwa inanoga zaidi, inakuwa tamu zaidi. Kwa hiyo wahi mapema kwa sababu waimbaji mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo mkesha kwangu mimi huwa unaanza mapema sana, mchana kweupe kabisa, burudani zinaendelea kuwa pale. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unakuwepo kuanzia mchana. Sijui unaelewa vizuri wana Lusajo.
Ndio.
Sasa nimerudi niko sawa sawa.
Umerudi kwa sasa. Tuende kwenye friji bovu, lakini bwana friji bovu tuanzie na goli la Sadun.
Sasa hilo si unaeleka na kwenye friji, unajua hadhi ya friji wewe.
Limekuwa na utata, watu wanajiuliza ni offside ama sio offside, na kuna mdau hapa amenitumia ujumbe amesema David Pasco mzee wa friji bovu kwa macho ya rohoni
Hapo sawa.
Niongee maneno mazito.
Goli la tatu la Azam FC ilikuwa ni clear offside ama haikuwa offside?
Ile. Sawa. Sasa kwa sababu ulisema Sadun pale mwanzo, nikahisi labda goli ambalo alifunga ile la pili, kwa maana lile goli la of course goli la kusawazisha, Nasoro Saadun alifunga goli kali sana, pasi kutoka kwa Faisal Salum. Sasa ile ilikuwa goli clear kabisa. Nikahisi labda nataka tuchambue goli zuri alilolifunga, lakini kumbe umekuja kwenye goli la tatu.
Kwa ile pasi ambayo alipokea Jibril Sila
Sasa ndo nakwambiaje, hili la tatu hata goli yenyewe alofunga sio yeye Nasoro Saadun, alijifunga bwana mdogo Dickson Muhilu alijifunga, yani alijiweka mwenyewe kambani. Na hiyo wakati napigwa pasi kumkuta Jibril Sila, tayari Sila alikuwa katika eneo la kuotea. Utata unaanzia hapo. Wakati pasi inapigwa kwa Jibril Sila, winga mkali sana, winga katili ambao wanamfahamu watu wengi hapa mjini, alikuwa katika eneo la kuotea. Na mwamuzi, bad luck ni kwamba mwamuzi hakuwa katika sehemu sahihi. Yule linesman yule, line 1 hakuwa katika sehemu sahihi. Tayari alishaachwa, mikimbio yake iliachwa na Jibril Sila. Na mimi naweza nikasema waamuzi pia wafanye sana mazoezi ya kukimbia, kiusema ukweli. Mwamuzi ukishakuwa na kitambi usiende kuchezesha.
wananyata uwanjani.
Sasa mwamuzi anapumulia kweli kweli, mwamuzi anahema kweli kweli uwanjani, akaachwa. Wakati anaingia ndani eneo la kuotea Jibril Sila, line 1 hakuwa katika sehemu sahihi ya kumnasa Jibril Sila. Hajanyanyua kabisa kibendera kile. Kwa hiyo Jibril Sila alikuwa katika eneo la kuotea, ilipaswa kuwa offside pale pale. Ndio maana uliona wachezaji wengi wa Dodoma Jiji, reaction yao ilikuwa tayari wameshaanza kumng'akia mwamuzi wakati tayari movement inaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni goli la offside, halikudeserve kuwa goli, na hata baada tu ya goli kufungwa, wachezaji wa Dodoma walienda kumfuata mwamuzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo waamuzi bado ana hiyo shida, na hiyo ilikuwa kwa mwamuzi msaidizi, sio mwamuzi wakati, kwa maana yeye alishindwa kuanticipate, yani ile mikimbio pia na namna ya kuweza kujua kwamba huyu katika eneo gani. Kwa hiyo ilikuwa goli la tatu ila kuotea bila kupepesa.
Sawa, twende kwenye friji bovu.
Kwenye friji bovu tuna vitu vitatu kama sio vinne vya kuongea leo. Kwanza, Patrick Aussems Uchebe amekuja akazungumza yale yale mambo. Patrick Aussems unafahamu Singida wameachana nao mazima, Yeye pamoja na kocha msaidizi Dennis Kitambi. Patrick Aussems anasema alikuwa Simba na aliondoka, na anasema anashukuru sana mashabiki wa Simba kuendelea kumuonyesha upendo na mambo kama hayo, lakini anashangaa na hakushangazwa haya maamuzi ya Singida kufanyika, yeye pamoja na kocha wake msaidizi kuachwa. Anasema ni kitu ambacho viashiria vilikuwepo, vilikuwa vinaonyesha kwamba ni muda tu unasubiriwa, lakini akaandika kwa msisitizo pale, nisikize vizuri, kwamba kupoteza mechi moja, kutoka sare mbili, kocha of course alitoka sare mbili, si ndio? Coastal pamoja na Tabora United, akafungwa na Yanga Afrika. Anasema ameshinda mechi zake ambazo aliziweka hapo, akafungwa moja, akatoka sare mbili. Anasema kwake yeye binafsi hakubali kwamba ndo sababu ya yeye kuondoshwa pale ndani ya Singida Black Stars, akisema kwa ukiritimba ule ambao unaendelea ni ngumu sana kuona soka pia linaendelea, kwa sababu yeye ni kocha aliyenyooka namna hii. Kwa kile alichokizungumza akarifaa hata kipindi alipoondoka Simba, kuna kitu alizungumza, kama viongozi hawatabadilika mpira kufika mbali ni jambo gumu sana. Na kwa Singida, kwa kile alichokiandika kwenye post yake Patrick Aussems, ni wazi kwamba walikuwa na mambo yao ya chini kwa chini, wala sio performance ya kocha Patrick Aussems Uchebe. Na kumpata kocha kama huyu kwa sasa, kwanza availability yake ndio iliyowapa Singida nafasi ya kumchukua, kwa sababu alikuwa hapo zake, alikuwa hapo Kenya huko, mara yuko Rwanda. Ilikuwa rahisi kumpata, lakini ni ngumu sana kumpata kocha kama huyu kwa nyakati kama hizi. Ameondoka, lakini ameacha ujumbe kwamba lazima watu wawe na utulivu, lazima viongozi wajue majukumu yao. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo makocha wa kigeni wanakuja kutufungulia pazia. Bup, tunajua viongozi wanawaza nini, ila
Lakini kuondoshwa kwake haikuwa timing, kwa sababu alikuwa anawindwa.
haikuwa timing. Yeah.
Tulisema hapa Singida wanamuinda Miguel Gamondi.